Kweli Mungu amekuumba, Mungu amekuweka duniani, Mungu anakuwezesha, lakini huwezi kwenda zaidi ya akili yako.
It's true that God created you, God put you in the world, God enables you. But you cannot go more than your mind.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Mungu akujalie akili
May God give you a good mind of doing great things.
ya kufanya mambo makubwa. Maisha yako yanategemea akili zako
Your life depends on your mind
pale unapoenda kufika.
where you will reach.
Lakini shida ni kwamba akili ya kila mmoja kuna mahali inafika mwisho.
But the problem is the mind of everyone, there's a place that it stops, it reach an end.
Ukisikia mtu anajinyonga duniani,
If you hear someone strong himself in the world, someone with his understanding, Hello.
mtu na akili zake. Hello? Mwingine anadaiwa milioni 1 tu, anakonda mpaka anahama kijiji.
Others, it just demanded 10, 1 million. He gets skinny until he shifts the village.
Lakini mwingine anadaiwa bilioni 10,
But another one, he demanded for 10 billion.
anasema hatoki mtu hapa, tunabanana hapa hapa,
Say, no one lives who will stay here.
tutakufunga. Sasa tutakufunga.
Who will take you behind bars?
Sasa mtanifungaje?
Say, how can you take me behind bars?
Tawalipa.
I'll pay you.
Na hafi na anaishi.
And he's not dying, and he lives.
Wakati mwingine hii nairudiaga sana.
Well, sometimes, another one, this I usually repeat.
Nilisoma gazeti moja nikasikitika sana.
I read one magazine and I was very sad.
Mtu mmoja kule Songea alijinyonga.
One person in Songea, he hanged himself.
Waliandika kwenye gazeti ajinyonga kwa sababu adaiwa milioni 1.
They wrote in the magazine that he had hanged himself because they demanded him to pay 1 million.
1 million. Hallelujah.
Amen.
Milioni?
Moja.
Just one.
Only 1 million.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ameenda mahakamani akaambiwa lazima ulipe milioni moja.
He went. I said, you must pay 1 million.
Akarudi nyumbani akaandika barua kwa kaka yake, naomba unitunzie watoto, mimi nakufa.
He went at home, wrote the letter to his brother. Please take care of my children. I am dying.
Oh!
What?
Shilingi ngapi?
How many? How much?
Ambaye hata angeenda sokoni akaambia jamani, mimi najinyonga kwa sababu ya milioni 1, watu wangemchangia alipe.
I'm hanging myself because of people that have contributed for him not to die.
Uwezo wa akili,
The ability of the understanding.
uwezo wa akili ndio unatofautisha mtu na mtu.
The ability of understanding is what differentiates between a person and a person.
Hello?
Amen.
Akili
The understanding
ni kama simu yako ina uwezo wa kubeba, ina memory card kiasi fulani.
is like your phone has this amount of a memory card.
Huyu GB moja, huyu terabyte moja.
This one 1 terabyte, this one 1 GB.
Hello?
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 Sasa akili yako huwa inafika mwisho, na akili ya binadamu yoyote kuna mahali huwa inafika mwisho.
Now your mind, it reaches to its end. And the mind of any human, there's a place that they reach end.